Kwamba yani Aziz Ki dirisha kubwa ni Mamelodi Sundowns. Hiyo yani wewe iweke hiyo, iweke ihifadhi. Aziz Ki dirisha kubwa ni Mamelodi Sundowns. South Africa timu yangu mimi ni Mamelodi Sundowns. Ushanielewa? Lile lilikuwa ni goli. Tatizo sisi ile mechi ya Mamelodi Sundowns na Yanga, kama wangekuwa ni Waarabu ile mechi ile, basi yule refa angesimamisha mpira na angeenda kuiangalia kwenye VAR. Lakini angalia wachezaji wa Yanga ile siku wamefanya nini? Hawajamfuata refa kwenda kumlaniu, kwenda kumzonga. Ina maana na wao pia wameleta uzembe katika swala hilo. Walikuwa wanatakiwa wachezaji pamoja na benchi la ufundi lote, yaani waanze kuwazonga waamuzi wa nje na hawa wachezaji wa ndani wa Yanga wamzonge refa, refa aende mwenyewe akahakikishe pale kwenye VAR, kwenye skrini, lakini wao walishindwa mpaka maana jibu linakuja linatolewa kwamba lile pale sio goli.
Kama ambavyo mnafahamu kuhusiana na mchezo ambao ulichezwa siku kadhaa zilizopita katika dimba la Lotus pale Afrika ya Kusini. Mwisho wa siku Yanga wametolewa katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo fainali ambayo ndo mara kwanza walikuwa wameingia hapo, lakini waliwepeleka ushindani mkubwa sana dhidi ya Mamelodi Sundowns. Yanga walipata goli ambalo mwamuzi hakukubaliana nalo, ambalo mpaka dakika hii imekuwa ni kizungumkuti, kila mmoja anazungumza lake, lakini Yanga wameshatupwa. Baadaye ikaingia kwenye mikwaju ya penalti ambapo mwisho wa siku Yanga kashindwa kutumia nafasi ya mikwaju ya penalti kuweza kusonga mbele na wakabakia hapa hapa katika hatua ya robo fainali. Sasa naungana na mwenzangu na Pesa Jozi, mmoja kati ya Watanzania ambao wanaishi Afrika Kusini. Huyu ni shabiki kindakindaki wa Mamelodi Sundowns. Mara baada sasa ya wao kutinga hatua ya nusu fainali ligi ya mabingwa barani Afrika, atuambie mara baada ya ule mchezo nini ambacho kilitokea, na kama mimi mwenyewe pia alishuhudia mchezo ulikuwaje, ubora wa Yanga, lakini pia goli lenyewe ambalo lilalamikiwa na nini ambacho kimeendelea mara baada ya hapo. Na Pesa Njozi, kama unanisikia,
Vipi ndugu yangu, kwema huko?
kwema, mambo yanaendaje?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, si huko tu wazima, sijui nyinyi huko.
Mtoto wa Magomeni kabisa, Dar es Salaam, lakini umekimbilia kwa Madiba.
Tupo huku bana, tunajua tupo huku, tunajua maisha kokote. Tupo tunatafuta huko.
Bwana kabisa. Sasa najua wewe ni shabiki wa Mamelodi Sundowns, lakini Tanzania hapa ni shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa ukiwa shabiki wa Mamelodi Sundowns, tuliongea mengi kabla ya mchezo wenyewe hujachezwa, na sasa hivi mpira ushapigwa, kwa maana tayari Mamelodi Sundowns tayari ameingia hatua ya nusu fainali, Yanga wanatolewa. Ulikuwepo uwanjani, uliona mchezo wa aina gani?
Ndio. Ya uwanjani nilikuwepo na ndio maana mpaka sasa hivi unasikia hata sauti yangu wenyewe bado haijarudi vizuri yani, maana hadi sauti yenyewe imenikauka. Uwanjani nilikuwepo, Yanga wamejitahidi kwanza. Hata sisi wenyewe mashabiki wa Mamelodi Sundowns tulikuwa tujiamini kwamba Yanga anaweza akacheza mpira kama ule, kwa sababu yule kocha alichokifanya yeye aliziba zile njia zote za Mamelodi, kwa sababu Mamelodi kama unavyoona mpira wao, Mamelodi mpira wao ni mpira wa chini na mpira wao sio mpira wa kubutua. Yaani Mamelodi mpira wanaocheza kama unavyoona Barcelona. Yaani sio kwamba eti mtu afike apige tu bua. Mamelodi wanataka waingie mpaka kwenye boksi wakufunge wakiwa wako ndani ya boksi. Kwa hiyo kocha Gamondi alichokiwini yeye kwa Mamelodi kufunga zile njia zote, kwamba hakuna njia za kupita. Ushaona bwana. Lakini kama angekuwa zile njia zile kazifungua, basi Yanga alikuwa anakula nyingi sana. Lakini Gamondi mimi nampongeza, ni kocha mmoja ambaye mzuri sana na kocha mmoja ambaye ana mbinu sana. Yaani kama Yanga wataendelea kuwa na Gamondi na wakamuongezea baadhi ya watu pale, basi yani kwa Afrika, mimi japokuwa kwamba ni shabiki wa Simba na shabiki wa Mamelodi, yani kwa Afrika Yanga itakuja kuwa timu moja nzuri sana.
Hebu irudie hiyo.
Yaani kama viongozi wa Yanga wataendelea kuwa na Gamondi na kumuongezea baadhi ya watu pale, yani Yanga itakuja kuwa timu moja tishio sana Afrika.
Wewe unafikiri inawezekana hayo wakati Gamondi kaonyesha ubora? Maanake kuna vilabu vikubwa vitaenda kuweka ofa pale.
Na ndio maana nikakwambia kwamba kama Yanga viongozi wao wataendelea kuwa na Gamondi ya hizo ofa ambazo yani Gamondi anazopewa, ina maana wao wakampa hapo hapo Tanzania, ina maana kwamba akiendelea kubaki hapo, Na wakamuongezea baadhi ya yale mashimo madogo madogo, yani pale kwa maana kuna baadhi ya wachezaji wale ambao wanatakiwa ongezewe tu. Yani Yanga itakuja kuwa timu nzuri sana kwa vile jinsi ilivyokuwa sasa hivi yani.
Sasa hebu tuambie kuhusiana na kile kitu ambacho kilitokea mara baada ya mchezo, maanake nakumbuka kabla ya mchezo tulizungumza mengi sana. Ulizungumza kuhusiana na ubora wa Mamelodi. Mamelodi atatoa, Yanga hawezi kutoka pale Afrika Kusini, lakini mpira wenyewe uliona wananchi waliupiga mwingi sana mpaka kutupia goli kwenye nyavu, lakini mwamuzi akasema sio goli. Ile goli wewe kama shabiki wa Mamelodi Sundowns iliyokataliwa, binafsi umeenda kurudia umerudia kwenye simu yako umeangalia?
Lile goli unajua ukiwa uko uwanjani kwa pale pale huwezi kusema kwamba bana lile goli au sio goli kwa haraka haraka, lakini baadaye kuja kuangalia kwenye simu kwamba kila mtu ana utofauti wake. Wanasema kwamba ule mpira ulikuwa haujavuka kabisa kwenye chaki, kwamba ule mpira, wanasema kwamba ule mpira ulikuwa kwamba upande mwingine upo kidogo umegusa kama mstari. Kuna maana kwa sheria zao kwamba maana mpira ukiwa umegusa mstari, yani haujamalizika mpaka ndani, na maana sio goli. Ushaona? Na wengine wanasema ni goli. Kama mashabiki wa Kaizer Chiefs wengi nimeona kwenye ma YouTube wako busy na kubishana na goli la Sundowns, wakati wao jana mechi yao imewashindwa na wamepigwa na timu ndogo tu Chippa 2-0. Yaani ya kwao yanawashindwa Kaizer Chiefs wako busy na goli la Sundowns. Jana kwenye ligi wamechezea 2-0, yaani wanazidi kushuka. Yaani sijui wako nafasi ya 15, sio wako nafasi ya 20 huko sasa hivi Kaizer Chiefs. Kuna maana lile goli kwamba kila mtu anaongea lake. Yaani mwingine anaonyesha mstari kwamba ile goli bado limegusa kidogo kwenye mstari. Ushaona bwana, mwingine anasema kwamba ilidunda ikaingia mpaka ndani. Yaani kwamba kila mtu anaongea lake kwa kifupi.
Sawa, turudi kwako wewe.
So lazima na ile goli.
Wewe ni shabiki wa Mamelodi Sundowns. Kusema ukweli kabisa, na kipindi hiko umefunga, hutaki kuwa mwongo na hutakiwi kupepesa masikio wala kupepesa macho. Wewe mpira unauona ulikuwa sehemu gani?
Mpira yani kwa mimi ninavyoona, nikiangalia kwenye simu ndio tofauti na mtu anapokuwa anakuwa anatuma picha za kuchora, kwamba mtu anakwambia bwana, huu mpira ulikuwa haujamalizika, uligusa kidogo kwenye kimstari. Lakini mimi ninapoangalia kwenye simu ule mpira kama ulidunda chini, umeona bwana, alafu kaenda tena juu, lakini ulikuwa ushapita kwenye mstari.
Wewe binafsi?
Yaani lile lilikuwa ni goli. Lile lilikuwa ni goli. Lakini sasa sijui kwamba hizi viala maana yake nini, kwa sababu kwa mfano kwamba nikutolee kwamba hizi viala sasa hivi zimekuwa zinaleta utata ujue mpaka Ulaya. Sio mechi ya Mamelodi Sundowns tu ya jana kwamba ni hata Ulaya hivi vitu vinatokea. Yaani sio mechi ya Sundowns kwamba watu wanakuwa, mtu anakaa anaenda kuangalia kwenye viala, ile ilikuwa goli, ile ilikuwa no offside, lakini wanakuambia offside. Kuna maana hizi viala zimekuwa kama zinaleta utata sasa hivi.
Sasa mimi nataka uniambie kitu kimoja. Wewe ni shabiki wa Mamelodi Sundowns na wewe ni shabiki wa Simba hapa Tanzania. Nataka useme bwana, mimi fulani fulani shabiki wa timu hii na hii na hii. Kusema ukweli, mimi nimeona ilikuwa hivi na hivi na hivi. Vyote hivi nataka vitoke kwako, uthibitishe mwenyewe, uzungumze, kwa sababu kuna mvutano mkubwa sana wa kimapenzi, lakini sio kiuhalisia. Wewe unajaribu kuzungumza uhalisia. Hebu uzungumze uhalisia, waambie watu wewe ni shabiki wa timu gani, unaitwa nani na unasemaje kuhusiana na hilo goli au sio goli na kimazingira ambayo umeyaona. Hebu lizungumzie hiyo.
Okay, sawa. Mimi ni Tanzania, nashangilia Simba, na South Africa timu yangu mimi ni Mamelodi Sundowns. Ushanielewa? Lile lilikuwa ni goli. Tatizo sisi kwenye timu zetu sisi, unajua tuna tatizo moja. Timu zetu sisi za Tanzania tuna kitu kimoja ambacho nimekiona kwa Yanga na nimekiona kwa Simba. Sisi tunashindwa vitu kama hivi, tukishafika hatua kama hizi za kuangalia kwenye VAR, tunashindwa wachezaji wetu kumfuata refa na kwenda kumzonga. Lakini wenzetu mambo hayo Waarabu wanaweza. Ile mechi ya Mamelodi Sundowns na Yanga, kama wangekuwa ni Waarabu ile mechi ile, basi yule refa angesimamisha mpira na angeenda kuiangalia kwenye VAR, na wachezaji wa Waarabu wangemzonga wachezaji kumfuata nyuma mpaka na maana kwamba wajue kwamba mwisho wake ni nini. Lakini sisi wachezaji wetu walishindwa kufanya hivyo. Wa Yanga wameshindwa kufanya hivyo wachezaji wa Yanga. Wachezaji wa Yanga walikuwa wanatakiwa wamfuate refa wamzonge, kwamba refa aende akaiangalie mwenyewe kwenye skrini pale.
Unaelewa?
Kwa hiyo wewe mwenyewe unaweza ukasema kwamba wachezaji wa Yanga walikuwa wamezubaa, ndo sababu kubwa ya wao wenyewe kujitoa.
Walishindwa kumsonga. Wameleta uzembe. Wachezaji wa Yanga wameleta uzembe, na sio mara kwanza. Mimi nishaona hata Simba anacheza na Waarabu, kitu kinatokea unakiona kabisa kwamba kile kitu ni makosa. Mchezaji akimfuata refa, refa akimpokea anarudi nyuma. Mchezaji wa Kitanzania anaogopa kupewa kadi, lakini wenzetu Waarabu hawaogopi hivyo vitu. Mwarabu atakufuata mpaka ajue mwisho wake vipi. Mwarabu atakufuata mpaka ajue mwisho wake vipi. Na hata anaweza kocha akaita wachezaji wote wakakaa sehemu moja, wakawa wanaongea, wanakuacheni nyinyi ndio mtoe maamuzi. Lakini angalia wachezaji wa Yanga ile siku wamefanya nini? Hawajamfuata refa kwenda kumlaniu, kwenda kumzonga. Ina maana na wao pia wameleta uzembe katika swala hilo. Walikuwa wanatakiwa wachezaji pamoja na benchi la ufundi lote, yaani waanze kuwazonga waamuzi wa nje na hawa wachezaji wa ndani wa Yanga wamzonge refa, refa aende mwenyewe akahakikishe pale kwenye VAR, kwenye skrini, lakini wao walishindwa mpaka maana jibu linakuja linatolewa kwamba lile pale sio goli. Umeona? Na wao mpaka jibu linatolewa lile pale sio goli, wamelizika, hawajaleta mgomo. Ushanielewa? Kuna maana sisi wachezaji wetu wa Tanzania wa timu zote mbili, Simba na Yanga, ni wazembe. Yaani mambo haya kwamba ikishafika kipindi cha VAR, timu za Kiarabu, yaani pale ingekopo pale Al Hilal pale. Yaani yule refa angeenda mwenyewe kwenda kuangalia kwenye skrini. Wangemzonga mpaka angeenda. Lakini sisi timu zetu sisi za Tanzania hatuwezi kufanya vitu kama hivyo, tunashindwa. Ina maana kwamba Yanga nao wenyewe wameleta uzembe wanani wachezaji. Kapteni kwani maana yake nini? Kapteni alikuwa yuko wapi? Wachezaji wengine wote walikuwa wako wapi? Kwenda kumfuata refa, kwenda kumzonga. Ina maana kwamba uzembe tumenani wameleta wenyewe Yanga. Baada ya okay sasa sio goli, wamekubali kirahisi.
Kwa maana hiyo Yanga wenyewe ndo walikuwa wamezubaa, uzembe wao.
Wamezubaa. Ule ni uzembe wa Yanga. Ushanielewa? Ule pale ule ni uzembe wa Yanga ameuleta. Nyinyi mnakubali vipi wakati ikiwa hata nyinyi huku juu kuna viongozi, mtu ana simu yake kashaangalia kwenye Azam kwamba lile pale ni goli. Lakini wachezaji ndani wanazembea, wamekubali kirahisi. Wamekubali kirahisi. Hamna hata mchezaji mmoja wa Yanga alienda kumzonga refa siku ile. Aende mwenyewe pale kwenye skrini akaangalie, hakuna. Sasa ule ni uzembe wameleta wenyewe Yanga.
Lakini kwa upande wenu kama mashabiki wa Mamelodi Sundowns, mkikaa wenyewe pembeni mnazungumza kwamba bwana tulikuwa tumetolewa pale, sema tu uzembe wale watu.
Hiyo hata sasa hivi story ambazo zipo sasa hivi, umeona bwana kwamba Mamelodi Sundowns mmependelewa, wale vijana wameonewa kutokana kwamba na wachezaji wa Yanga wanaonekana wadogo wadogo, yani anakuambia bwana mmeonea wenyewe, wanawaita young boy. Kuna mtu mmoja nilikuwa naye jana anakwambia nyinyi bwana mmependelewa na young boy. Ina maana vile vimo vyao vidogo vidogo wanaonekana kama yani wale Sundowns walikuwa wanacheza na watoto, kwa maana watoto wameonewa.
Lakini kitu ambacho hata nyinyi wenyewe pia mnakiri mliwaonea.
Lile ndio hapo yani narudi pale pale kama jinsi tulivyoongea mwanzo kwamba lile ni goli, lakini kutokana kwamba wenyewe wachezaji wa Yanga walikuwa hawana pressure. Unaelewa ile pressure kusema kwamba wana pressure, kumtia pressure refa. Refa mfate akikupa kadi ya njano, lakini unajua kwamba haki yako umeipata. Lakini walishindwa kufanya hivyo, kwenda kumfuata refa, kwenda kumtia pressure, aende mwenyewe refa akaiangalie kwa macho yake, sio asikilize watu wa ndani ambao wamekaa kwenye chumba cha VAR.
Kwa hiyo sasa unaweza ukasemaje huko? Maana yake nasikia pia kuhusiana na kocha naye kama anaweka kwenye kikaango, kama uwezo wako umekuwa mdogo, kama Yanga inampa shida vile. Vipi hiyo ikoje huko?
Hamna, hizo ni stori za mpira tu, itakuwa sio kweli kwa sababu yani ukiangalia hata yani ukiangalia alivyokuwa kipindi cha Pitso, ushanielewa, wakati yuko Mamelodi Sundowns, na ukiangalia sasa hivi yuko Rulani Mokwena, au wenyewe wa Tanzania wenyewe wanapenda kumuita Nyerere. Yani ukiangalia yani ile Pitso wakati yupo Sundowns, ukiangalia ile nani yake ile kwamba kashinda mechi ngapi, kafungwa mechi ngapi, yani kwamba Rulani yuko juu sasa hivi zaidi ya Pito. Kwa hiyo ina maana itakuwa sio kweli kwamba eti kwamba watu wanasema kwamba Rulani uwezo wake mdogo, kwamba sijui kwa sababu kasumbuliwa na Yanga, sio kweli. Hivyo ni hayo ni maneno tu watu wanaongea. Maneno tu ya mitaani watu wanaongea, labda na kwenye mitandao watu wanaandika kama hivyo, labda Tanzania magazeti yanapenda kuandika hivi, sio imekuwa hivi, lakini kwamba kusema kwamba uwezo wake mdogo sio kweli.
Ukiachana na hilo, vipi, ni mchezaji gani ambaye anazungumzwa kwa ukubwa sana huko Afrika Kusini mara baada ya mchezo huo, ambaye anamuona pengine ndo alikuwa nyota wa mchezo upande wa Yanga?
Yaani mimi nakuhakikishia na 100% Aziz Ki dirisha dogo Mamelodi Sundowns. Aziz Ki dirisha kubwa linalokuja hilo, Aziz Ki Mamelodi Sundowns.
Maana yake ndani ya Mamelodi Sundowns tayari wameshakaa vikao vya kumtaka Aziz Ki aelekee Mamelodi Sundowns.
Hata mpira ulivyoisha, chanzo cha ugomvi hata wenyewe mashabiki tumeshindwa kuelewa. Ushaelewa chanzo cha ugomvi, yule kaenda kufanya fair play kwa sababu Aziz Ki alishinda goli imekataliwa, kakosa penalti, kuna maana kile kitu kimemuuma. Lakini kocha Rulani kaenda kufanya fair play, kamnyanyua Aziz Ki, kamkumbatia, anaongea naye. Lakini nikashangaa nikaona kocha wa Yanga kaja anamvuta Aziz Ki. Kama umeangalia vizuri, Banka alikuwepo pale karibu, anamfanyia kocha hivi, kocha wake ugomvi hauna maana, waache watu waendelee kuongea. Yule kwa kamkumbatia, anaongea naye, umeona bwana, ile ni fair play, kwa sababu hata Tanzania alifanya kwa Skudo. Tanzania alifanya kwa Skudo, Benjamin Mkapa. Skudo alikuja akamwagi, akamchukua, akaning'inia naye juu hivi. Kwa maana ile ni fair play, ukiona bwana. Lakini nashangaa eti hapa kocha baada ya kufanya vile kwa Aziz Ki, naona kocha wa Yanga msaidizi kaja anamvuta Aziz Ki, ugomvi ukaanzia pale. Sasa ule sio mpira. Ule sio mpira.
Kwa hiyo Aziz Ki
Ukiona bwana. Na Aziz Ki mchezaji, kwa sababu Aziz Ki unamfanyia vile, kesho Mamelodi Sundowns wanamtaka, ushaona bwana, unataka wachezaji wenzie waanze kumsema vibaya, wachezaji wenzie wamchukie wa Mamelodi. Ushaona bwana, yule mchezaji ana maajenti, ina maana kama Mamelodi watamtaka lazima wafuate prosesi zote za maajenti mpaka wamsajili Aziz Ki. Ushanielewa? Hatujui kocha alikuwa anaongea naye nini, kwa sababu hata sisi wenyewe mashabiki kwenye magrupu tunajiuliza hadi leo. Mimi ninapokuambia kwamba kwenye magrupu yalikuwa yanapostiwa, umeona bwana, magrupu watu wanaposti kwamba huyu jezi namba 10 jamani ana haki ya kuja kucheza Mamelodi. Kila mtu anakuambia yes, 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 yes. Hamna hata mtu ambaye anasema no kwa kiwango alichokionyesha kuanzia Dar es Salaam, Benjamin Mkapa mpaka hapa Pretoria.
Na ni mchezaji ambaye anaongoza kwa magoli ya ufungaji kwenye ligi, pia inaweza kaongeza chachu hiyo.
Na ndio maana nakwambia kwamba yani Aziz Ki dirisha kubwa ni Mamelodi Sundowns. Hiyo yani wewe iweke hiyo, iweke ihifadhi. Aziz Ki dirisha kubwa ni Mamelodi Sundowns.
I say. Kwa hiyo wananchi tayari wajiandae kuona mwamba wa Ouagadougou anaondoka kwenye viunga vya Kariakoo anaelekea huko Pretoria.
Mpira ni pesa, kwa sababu kama Mamelodi Sundowns anatia dau kubwa, hata huyo ajenti wake Aziz Ki hawezi akakataa. Hata Aziz Ki mwenyewe kama labda mshahara wake mkubwa anapata hapo Mamelodi Sundowns, ataendelea kukaa Jangwani? Kwa sababu mpira sasa hivi ni pesa, lazima angalie kwamba maslahi yako wapi. Kwa maana kwenye maslahi anaenda Azizi.
Lile goli, ule mshuti aliopiga ambao goli imekataliwa, inawezekana pia uliongeza chachu ya kuhakikisha kwamba pia wanamchukua Mamelodi Sundowns au wanazungumza naye au wanashawishika zaidi.
Aziz Ki tangia mechi ya Benjamin Mkapa uwezo alioonyesha, na sio kwamba labda ujue kuna watu wengine wanakuwa wanashindwa kuelewa. Ujue hizi timu zinapokuwa zinacheza kwenye klabu bingwa, hizi timu zinapokuwa zinacheza katika klabu bingwa, unajua hawa watu wanakuwa makocha wanakuwa wanazifuatilia timu zote hizi. Na ndio maana hata wakati Rulani yuko Tanzania kuna baadhi ya wachezaji aliwataja, alimtaja Mzize, alimtaja Aziz Ki, alimtaja Khalid Aucho, alimtaja Mudathiri. Kuna maana yule kocha alikaa akawaona wale wachezaji na ndio maana akawa anawataja. Unaelewa? Kuna maana kocha Azizi alishamuona muda mrefu.
Kwa hiyo mwisho wa siku sasa kinachoendelea huko ni kusikia tu bwana mwananchi huyo anaelekea Afrika Kusini.
Azizi na pia nimesikia pin number yani za chini chini, nimesikia za ndani kwamba mkataba wake karibuni unaisha. Kwa hiyo ina maana kwamba
Yeah, unaisha.
Upo mwishoni na Yanga alikuwa kwenye mazungumzo nao ili kuongeza mkataba.
Na mimi ninavyofikiri kwamba basi sisi tunakuja kuvunja hapo katikati, tunakuja kuingia kati hapo.
Yaani mkataba
Aziz Ki mwakani anakuja kuvaa jezi ya Ubuntu.
mwishoni mwa mwezi, mwishoni mwa msimu huu Aziz Ki sio mwananchi. Mkataba
Na ndio maana nikakwambia kwamba Aziz Ki mkataba wake unaisha, na Aziz Ki kwamba msimu utakaoanza kwamba Aziz Ki anavaa Ubuntu hapo mbele.
hatari kweli kweli. Hebu tuambie sasa, mara baada ya kumalizika kwa mchezo mliongea kama Watanzania, pengine mlizungumza nini sasa? Kwa sababu Watanzania wote ambao mko huko, iwe Yanga iwe Simba, huwa mnakutana pamoja, wakati mwingine mnakuwa kama familia. Mara baada ya mchezo, nini ambacho kimeongezeka sasa kama Watanzania ambao mnaishi Afrika Kusini?
Vitu ambavyo tulikuwa tunaongea kwamba kinachotakiwa sasa hivi viongozi wa timu zetu wasiwe wabahili kununua wachezaji. Cha kwanza. Cha pili, tumeona kwamba timu za Afrika Kusini huko tunapoendelea mbele zitakuwa hazitusumbui tena, kwa sababu alipotoka Yanga nakumbuka hata Simba kashawahi kutoka kama hivi kwa penati na Orlando Pirates. Orlando Pirates alikuja Tanzania akafungwa moja, wakaja hapa Simba akafungwa moja, ikaenda kwenye mikwaju ya penalty, Simba akatoka. Kwa maana kwamba maana historia ya Yanga kutoka kwa penalty hii kama imejirudia kwa Simba kwamba walishatoka kwa penalty na wao. Kuna maana kwa tunapoenda huko sasa kwamba iko siku tutakuja tutawatoa kwa magoli, au iko siku na sisi tutakuja tutawatoa kwa penalty kwa timu za hapa za South Africa. Tutakuja na maana sisi itafika kipindi na sisi tutakuwa tunazitoa kama wao wanavyotutoa.
By the way ni kwamba mashabiki wa Mamelodi Sundowns mnaingia nusu fainali mkiwa na furaha, lakini huku mkisema kuna msemo unaosema kwamba jini katoka lakini mganga yuko hoi sana. Yaani Yanga mliwapa shida sana.
Kweli mpira kweli na sisi yani kweli sisi kama mashabiki hatujategemea kuona mpira kama ule, kwa sababu sisi kama mashabiki tulikuwa tunajua tu kwamba Yanga kipindi cha kwanza mbona tunapiga, cha pili tunakuja kutulia, tunacheza mpira wetu kama kawaida tunaocheza, lakini Yanga kaonyesha ushindani wa hali ya juu, na ndio mpira unavyotakiwa. Ushanaelewa? Na vile kwamba sasa inaonekana, unajua wa South Africa zamani walikuwa na tabia moja, walikuwa wanatuulizaga sisi, nyinyi kwenu mnafanya gani? Kwa sababu wakiangalia timu za taifa hamna chochote. Ushaona bwana, wakiangalia si vilabu hamna chochote. Kwa hiyo sasa hivi kwamba tumejiwekea historia kwamba Yanga wanatoka Tanzania, Simba wanatoka Tanzania. Kwamba sasa wenyewe wanajua kwamba Tanzania kumbe pia nao mpira wanajua kucheza.
Bwana na Pesa Jozi, mimi nikushukuru sana. Tumeungana hapa, tumezungumza mengi sana na bila shaka tutaendelea kupata story kuhusiana na yanayoendelea kwa Afrika Kusini. Najua sio Aziz Ki peke yake ambaye wanamtaka Mamelodi Sundowns, kuna baadhi ya wachezaji ambao wanawataka kwa vyovyote vile watue hapo, ambao bado hawajaweka wazi, lakini pia najua kuna vilabu vingine vitawahitaji tu wachezaji wa Yanga. Kwa hiyo Yanga wakati wote inawezekana wakachukuliwa wachezaji wao ambao wameonekana kwenye mashindano haya wakionyesha ubora wa hali ya juu. Asante sana, na wakati mwingine mimi nitakutafuta kwa ajili ya kuzungumza mambo mengi ambayo pengine akitokea huko utaniambia nini ambacho kinaendelea, kwa sababu uko kwenye grupu ya Mamelodi Sundowns na ni mwanachama na shabiki wa Mamelodi Sundowns. Najua mengi utakuwa unaniambia na kunijuza juu ya kinachoendelea.
Ndio.
Pengine kuna mambo ambayo yamepanda, labda yanazungumza kwenye magrupu yanamtaka nani na nani na nani. Najua tuendelea kushare hapa na mtazamaji wa Value Sports ataendelea kuenjoy na kufahamu taarifa hizi kabla taarifa kwingine hazijafika.
Basi sawa sawa ndugu yangu, mimi chochote kinachoendelea tutawasiliana na nitakujuza pia.
Basi nilikuwa nazungumza na Pesa Jozi, ni mmoja kati ya ndugu zangu kabisa, marafiki zangu ambao wako Afrika Kusini, ambao wao kwa ujumla wake ni shabiki wa Mamelodi Sundowns. Kazungumza mambo mengi sana jinsi ambao wao kama walivyopokea Matokeo, lakini jinsi ambavyo Mamelodi Sundowns wanavyomtaka Aziz Ki aweze kutua pale kwa Masandawana, na kikubwa sana ni kwamba tutaendelea kuzungumza naye na akitupa updates zote ambazo zinaendelea huko, nini ambacho kinajadiliwa na vitu vingine kama hivyo. Mimi naitwa Lugano Israel, asante sana kwa wewe ambao umechagua Value of Sports na umekuwa nasi wakati wowote na unaendelea kuwa nasi. Kama huja subscribe basi subscribe channel hii kwa sababu ina vitu vingi sana ambavyo utaendelea kuvifahamu vya kimichezo, hasa zile dondoo ambazo pengine uzifahamu, chimbua chimbua ambazo ungetaka kuzifahamu utaanzia kuzipata kuanzia sio muda mrefu. Taarifa za na mchezaji gani anaenda wapi, kuna kitu gani kinachoendelea humu humu, utakuwa unaendelea kuzipata. Nikushukuru sana, naendelea kuwa nasi wakati wote na wasaa wowote. Chao mwanafamilia, respect.